Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni. Mwananchi Digital.
Wakati Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC nchini Tanzania ikieleza kuwa uboreshaji wa daftari la wapiga kura awamu ya pili utaanza Aprili 17 hadi Mei 4 mwaka 2020, baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa wamesema muda huo hautoshi.
Sisi tutaendelea kuhamasisha watu waende wakajiandikishe, lakini huo muda hautoshi wa siku 3. Na kama kituo kiko kwenye kata, muda wa siku 3 kituo kiko kwenye kata hautoshi.
Awali akifungua kikao cha tume hiyo na viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa leo Jumatano Aprili 8 mwaka 2020, mwenyekiti wa NEC Jaji Semistocles Kaijage anasema
Uwekaji wazi wa daftari la awali utafanyika sambamba na uboreshaji wa daftari awamu ya pili. Napenda kuwafahamisha kwamba mazoezi hayo kama nilivyowataarifu kwenye mkutano uliopita yataanza rasmi tarehe 17 mwezi Aprili mwaka huu. Kwa maana hiyo, tarehe mliojulishwa viongozi wa vyama vya siasa ya kuanza zoezi la uboreshaji rasmi awamu ya pili haina mabadiliko yoyote, na kama ilivyosema, uboreshaji wa awamu ya pili utaanza rasmi tarehe 17 mwezi Aprili mwaka huu.
Jaji Kaijage amesema awali uboreshaji ulipangwa kufanyika kwa awamu tatu, lakini kutokana na mazingira ya ugonjwa wa COVID-19 wamepunguza na utafanyika katika awamu mbili.
Mazoezi ya uwekaji wazi wa daftari la awali na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura yatafanyika kwa siku 3 tu kwenye kila mkoa na katika ruti 2 badala ya ruti 3 zilizopangwa hapo awali, na yatazingatia wakati wote tahadhari zinazoshauriwa na serikali na wataalamu wa afya. Katika ruti ya kwanza, mazoezi haya yatafanyika kuanzia tarehe 17 Aprili hadi tarehe 19 Aprili mwaka huu.
Naye mkurugenzi wa NEC Daktari Charles Mahera amewaomba wananchi kutumia muda huo wa siku 3 kila eneo kujitokeza kujiandikisha na kuhakikisha taarifa zao, ikiwamo kuwakatia rufani majina ya wapiga kura wanaoona hawana sifa.
Tunawasihi sasa watu waende wakajitokeze, lakini uwekaji wazi utafanyika kwenye vituo vyote vile ambavyo vilikuwepo wakati huo, kwa sababu vituo vilivyotumika kwenye zoezi lote hili kwa awamu ya kwanza vilikuwa ni vituo 37,814, lakini upande wa Tanzania bara vilikuwa ni vituo 37,407 na upande wa Tanzania Zanzibar ni vituo 407. Sasa tunapokwenda kwenye mikoa hiyo 12 tutaweka daftari wazi kwenye vituo vyote vile, ila uboreshaji unakwenda kufanyika tu kwenye kata. Na kama mtu atakuwa na changamoto kwenye kituo ambacho kiko kwenye kata husika, basi atakwenda kupata huduma katika makao makuu ya kata kutakapokuwa kuna BVR kit. Watu wajitokeze, waende wote wakaangalie taarifa zao, kwa sababu itakuja kuwa embarrassing mtu asipojitokeza sasa hivi. Ina maana atakawa na taarifa ambazo si sahihi, wakati wa uchaguzi utakapofika kadi yake haitakuwa kadi halali.
Katika hatua nyingine, viongozi wa vyama vya siasa wakaeleza hisia zao kuhusu muda ulioongezwa, changamoto za ugonjwa wa korona, pamoja na kupunguzwa kwa vituo kutoka vituo zaidi ya 8,000 hadi kufikia vituo zaidi ya 4,000.
Wakati huo unaweka siku tatu, kuna angalizo pia la tatizo kubwa sana la corona. Kwamba wananchi wanaambiwa kila siku wachukue tahadhari, waepushe misongamano, na waziri mkuu anazungumza kila siku. Sasa sisi tunashindwa kuelewa kwamba tufate maelekezo sasa ya nani? Kama sheria inavyosema kwamba daftari liboreshwe kila baada ya miaka 5 mara mbili. Kwa nini wanasubiri uchaguzi unapokaribia, zimebaki dakika chache ndio tunaanza kulash kukimbia?
Ukiwa na kituo kimoja halafu muda wenyewe ni siku 3, unawezaje kufanya hiyo kazi kwa siku 3 ikakamilika vizuri? Kwa mimi sioni hiyo kazi kama inakamilika na kama nia iko njema kiasi hicho. Kwa hiyo sioni kama nia iko njema kiasi hicho.
Tume ilipofanya uandikishaji awamu ya kwanza, mafanikio yalikuwa makubwa sana.
Tulitegemea asilimia 17, lakini akajitokeza asilimia 30. Kwa hiyo already malengo yameshavukwa kwa mfano awamu ya kwanza. Na awamu ya pili tunakwenda kuandikisha, napo tulikuwa tunategemea, kabla ya hapo tulikuwa tunategemea kwamba labda tungeweza kuandikisha watu almost karibia kama milioni 1, kwa sababu wengi wameshajiandikisha. Sasa kutokana na swala la corona hili na kwamba hatujui sasa kujitokeza kutakuwaje, lakini tunasisitiza watu wajitokeze, lakini obviously hawatakuwa wengi kama ambavyo corona ingelikuwa haipo. Kwa hiyo tunapokwenda kufanya hivi ni kutoa nafasi kwa wale ambao kweli wana nia ya kujiandikisha lakini hawako kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, basi tunawapa hii fursa ili waweze kufanya hivyo, waweze kujiandikisha.
Subscribe Mwananchi Digital.